Kila siku lazima apite kwenye kila duka kuchukua kodi yake. Huyu mchizi hapa anaitwa Kratos. Kazi yake ni kuuza nyama ya mbuzi hapa sokoni. Anafanya kazi kwa karibu sana mshikaji wake mmoja anaitwa Jerry. Sasa mshikaji huwa anapokea oda nyingi sana za watu wanahitaji mbuzi. Noma sana ise. Sasa Kratos huwa hatoi kwa wakati pesa ya kodi kila siku. Lazima mzingue kidogo Vera na nini, lakini pia mchizi naye anaona kama Vera anamzingua tu hapa. Kila mmoja anamuona mwenzake mzinguzi. Sasa kuna siku wakati Vera anatembea akakutana na hii njemba hapa ilikuwa inamtaka. Utaninunulia nini wakati chakula tunashindwa kujinunulia? Ila watu wembamba wanadharauliwa sana ise. Hapa mchizi anaonekana kama ajala. Kwa hiyo unahisi wewe ndo mzuri kuliko watu wote hapa, si ndio? Pale pale Kratos akafika kuokoa jahazi, maana mchizi alikuwa anaelekea kumzaba kibao. Hasira za watu wembamba zipo karibu mno, yani angekuwa shawashwa kitambo tu. Na huo ndo kama mwanzo wa kuongea vizuri kwa Vera na Kratos. Urafiki wao ukaanzia hapa mazee. Vera akaanza kulainika kila akija ofisini kwa Kratos. Basi sifa zilikuwa nyingi sana kwa mchizi na nini. Mchizi anaendelea kumwaga maua tu, kuna kitu anakitaka huyu eh? Si mnamuona eh? Sasa licha ya yote hayo, Kratos hakuacha kutoa kodi. Lakini kama haitoshi, leo mchizi akaomba na namba kabisa. Anakupa pesa unatoa na namba, ni kama ameinunua hivi. Sasa wakaanza kufanya mitoko ya hapa na pale. Vera akauliza, kwa nini unauza nyama ya mbuzi? Haujaenda shule? Kratos akasema alienda shule lakini hakuambulia kitu. Alirudia sana lakini wapi. Mwisho akawa amechoka tu. Nilipambana sana kusoma biashara kama wengine lakini sikutoboa. Kwa hiyo nikatafuta namna nyingine tu. Kwa nini biashara ya mbuzi? Kratos akasema mama alinipa zawadi ya mbuzi jike, nikaanza kulilea, sikutaka kulila kabisa. Baada ya mida yule mbuzi akajifungua. Sasa wale watoto sikujua niwapeleke wapi, nikaamua kuwauza tu. Hapo ndo nikajua kumbe kuna hela huku eh. Nikawa nauza kila mara kabla sijapajua sokoni. Kwa hiyo mpenzi wako ni nani? Sina mpenzi. Kratos, unavyoonekana hivi hauna mpenzi wewe? Kwenye soko lote lile, hata nyumbani? Kweli tena sina. Ni ngumu sana watu kuamini hilo. Haya, tuseme wewe hujavutiwa nao, hata wao hujavutiwa na wewe kweli eh? Mchizi akasema wote wanakuja kwa ajili ya pesa zangu tu. Kwa hiyo una uhakika hujamuona mtu yoyote yule? Kratos akasema kuna mmoja ashamuona tayari, ni mzuri, hana nyama kwenye makalio, lakini ni mkorofi sana, lakini akitabasamu tu analifanya soko lote liwake, na ana meno mazuri mno, yamepangika vibaya mno. Vera akajua anaongelewa yeye hapa. Mchizi akamsindikiza Vera hadi nyumbani kwao na nini. Kratos akawa anamwalika Vera nyumbani kwake ili akampikie chakula. Huo mchezo eh, unaalikwa kwenda kupikiwa chakula na mwanaume, kuwa makini sana ise. Kweli bana. Baada ya siku kupita, Vera akaja kumtembelea Kratos. Mchizi kama alivyoahidi ikabidi aingie jikoni kupika ise. Baada ya muda mapishi akawa amekamilika hapa. Mwana akaleta supu yake safi kabisa hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Vera akahisi pengine kwenye chakula kuna dawa ya kumpenda mchizi imewekwa. Kratos akasema kama unampenda mtu kwa nini usiweke sasa? Vera alipoonja msosi uliopikwa na mchizi ulikuwa mtamu vibaya mno. Mwana akapika kwa ustadi mkubwa na mbiwa. Kwenye kujiromantisha ndo kitu ambacho mimi sikiwezi hiki. Yani nikiingia jikoni kupika unaweza ukala mkaa. Sasa baada ya msosi mzito ikafuata waini hapa. Watu wakapiga stori nyingi sana na nini, si unajuaga madhara ya waini eh? Yakawafanya waingie kusakata kabumbu kwenye uwanja mdogo hapa. Ilikuwa ni mechi nzito mno na mbiwa. Hapa ubingwa utenguliwi, hata kama ukienda wapi bingwa ataendelea kubaki yule yule, yani hautoki. Baada ya siku kadhaa kupita, Vera akaja nyumbani kwa Kratos akasema na ujauzito, sijui nifanye nini, nilikuwa nafikiria kuitoa lakini ikaamua kuja kukuambia kwanza. Mchizi akasema Mungu ametubariki kwa hicho kitu, sidhani kama ni wazo zuri kuitoa hiyo. Kratos akasema hatamjali yeye pamoja na mtoto wake aliyeko tumboni. Mama hatafurahi, nawezaje kuishi nyumbani kwake na mtoto? Kratos akamtaka akae tu kwake, kwa hiyo atamhudumia kwa kila kitu. Akasema ataenda nyumbani kwao kujitambulisha na nini, na ikiwezekana wawane tu. Mchizi anampenda sana Vera. Mchizi akawa anamjali kishenzi mke wake na nini, kama ni msosi anamletea kitandani, si unajuaga tena mambo ya romantic eh? Kifupi anataka ajisikie furaha tu muda wote. Noma sana ise. Leo Kratos akiwa ofisini kwake, kuna mteja akaja kununua kichwa cha mbuzi. Baada ya kuelewana bei na nini, mchizi akapigiwa simu na Vera. Vera akasema anahitaji kichwa cha mbuzi nyumbani kwake. Kwa hiyo ikabidi mchizi asimuuzie mteja ili ampelekee mke wake. Noma sana ise. Kratos akafika nyumbani amechelewa kishenzi yani. Vera akauliza, hicho ni nini? Nimekuletea ulichoniomba. Hata hivyo kuna mtu alikuwa anataka kununua nikakataa. Yule mwanamke aliniomba sana, lakini nikamwambia hii ni kwa ajili ya mke wangu tu. Vera alipoangalia akashangaa kishenzi yani. Kratos, nini hiki sasa? Kichwa cha mbuzi ulichoniomba? Vera hakutaka kabisa hata kukisogelea ise. Kwa nini umeleta hiki kitu hapa? Sielewi, wewe si ndio umeniagiza? Tafadhali hebu toa hicho kitu hapa. Kwa nini ulete hicho kitu wakati unajua kabisa mimi nina mimba? Unataka nimzae nani sasa eh? Unataka nizae kitu ambacho kinafanana na mbuzi, si ndio? Kratos akamlazimisha sana lakini wapi. Vera ndo kagoma hivyo. Mchize kaacha hela kwa ajili ya mke wake na mke wake akagoma kula alichoagiza. Noma sana ise. Vera akawa anamletea nongwa kila mara mchizi. Hata akimwagiza matunda tu, ikitokea zabibu zimekosekana hawezi kula yale matunda. Vera akawa anatema mate kwenye kopo, hataki kutoka nje wala kwenda chooni aise. Kama haitoshi, akamtaka Kratos awe analiosha Hili kopo kila siku. Hiki kitu kinamkera kishenzi Cletus. Vera akawa anazua ugomvi tu na majirani bila sababu, akikuta maji ya watu anatumia na hakuna kitu cha kumfanya. Ni mbabe vibaya mno. Cletus akasema hata kama akikupiga haupaswi kumpiga huyu. Hivi unajua wapi nimefuata haya maji? Hivi unajisikia wewe? Hauoni ana mimba huyu? Hauoni kama ni mwanamke? Eh? Kwa hiyo mimi ndo nimempa hiyo mimba, si ndio? We mzee, popote utakapomwona huyu mwanamke kaa naye mbali kabisa. Cletus kidogo apigane kwa sababu ya ugomvi wa mke wake aisee. Vera akawa anakataa chakula kilichonunuliwa na Cletus, anasema kinatoa harufu mbaya mno. Kwa hiyo akaomba kama vipi aende akapikiwe maharage tu. Cletus akasema itachukua zaidi ya masaa 2 kuiva. Sasa utasubiri na hii njaa kweli? Vera akasema Marcos anapika, kwa hiyo kama vipi aende akamwombe kidogo tu. Sasa Marcos ni yule mshikaji ambaye waligombana kwa sababu ya maji. Mchizi akienda kuomba maharage wataelewana kweli eh? Kwa ule ugomvi wote. Noma sana ise. Cletus akasema atajitahidi kwenda kuongea naye, anafanya kwa ajili ya mke wake tu, hataki kabisa Vera akasirike. Cletus ikabidi ajichekeshe chekeshe hapa na nini, lakini mambo ya wanaume huwa hayadumu kwa muda mrefu. Jambo likawa limeisha ise. Vipi mzee, mbona unatembea na sahani? Nilikuwa naomba maharage kidogo mzee. Umejuaje kuwa napika maharage? Yananukia kila mahali, si unaona? Marcus akampa Cletus maharage aliyokuwa anataka na nini, kisha mchizi akawa amesepa. Noma sana ise. Sasa Vera alipoyatazama yale maharage akaanza kulia, akasema nimekuagiza uniletee maharage ya chini ya sufuria, wewe umeniletea ya juu, kwa nini? Cletus alimbembeleza kishenzi Vera, lakini bibie hakutaka kabisa kula. Akasema nenda kaombe kwa yule jirani mwingine, naye anapika maharage. Mchizi anaenda kuwa ombaomba sasa. Cletus hakutaka kubembeleza tena, akayachukua yale maharage kisha kaondoka nayo sebleni. Noma sana ise. Baada ya miezi kadhaa kupita, Vera akawa anakuja kukopa vitu dukani, anaagiza vitu anakula na nini. Kwenye kulipa sasa ndo kasheshe iko hapo. Anasema mume wake atakuja kulipa kila kitu. Pale pale Cletus akaja akaambia mke wake anadaiwa 15,000. Cletus akashangaa, 15,000 haujamwambia amenunua nini cha 15,000 huyu? Safi, nimenunua nini? Jibu. Mwenye duka akaorodhesha kila kitu anachodai. Cletus akauliza, kwa nini unaniaibisha hivi? Vera akasema mtoto wake ndo anampeleka huko, sio yeye. Cletus ikabidi alipe deni analodaiwa mke wake, akalipa kama shilingi 10,000 hivi, kisha kaahidi kumalizia 5,000 iliyobaki. Cletus akapata mawazo kishenzi, lakini Jerry akamwambia hiyo sio akili yake, ni mimba tu ndio inamtesa, akijifungua kila kitu kitakuwa sawa. Hata hivyo akamwambia anapaswa anaomba msamaha hata kama yeye amekosewa, lengo tu atunze amani ya familia, si unajuaga hicho kitu eh. Mchizi kazini akawa na mawazo tu, kazi hazipandi tena. Jerry akamtaka atulie, kila kitu kitakuwa sawa tu. Cletus akasema kila giza linapokaribia moyo unazidi kwenda mbio, yaani ni bora kae hapa kazini siku 5 kuliko kurudi nyumbani kwake. Yani ni kama jehanamu. Jerry akasema ile ni mimba tu, haya atapita. Mchizi aliporudi nyumbani akamkuta mke wake amenuna vibaya mno, sio kununa tu, na machozi juu yanamtoka, halafu haongei na mtu. Sasa kila kiongelesho yuko kimya tu. Mchizi akahisi ni Marcos ndo kafanya hivi. Sasa Cletus akataka kumfuata Marcos. Vera akasema sio Marcos, ni mama yake, eti kwa sababu hajapokea simu muda mrefu ndio maana analia hivi. Cletus akakaa mkao kusikiliza nini kimetokea. Vera akasema inawezekana mama yake amekasirika sana kwa sababu ameolewa na muuza nyama ya mbuzi. Mchizi ikabidi ampigie simu mama yake Vera na nini. Mama akasema aliacha simu yake tangu asubuhi, kwa hiyo amekuta missed call nyingi tu za kutosha kwenye simu yake. Vera akaongea na mama yake hapa na nini, salamu za kutosha tu. Nafsi ya Vera ikawa imetulia sasa, kila kitu kimekaa sehemu yake. Mapema leo Cletus akaletewa orodha ya vitu vya mtoto ambavyo anapaswa anunue hapa. Vilikuwa vingi kishenzi unaambiwa, na inahitajika pesa nyingi mno kukamilisha hivi vitu. Noma sana ise. Huyu si ndo mtoto wako wa kwanza? Kwa hiyo kama ni mtoto wangu wa kwanza ndo amalize mtaji wangu kabisa, si ndio? Vera ajali lolote lile, anachokitaka ni mwanaye akute kila kitu. Vera akikosa usingizi lazima muamshe Cletus, hauwezi kukaa macho peke yake hapa. Akamwambia ili apate usingizi amfuatie udongo sokoni. Ukiangalia ni usiku. Mchizi akasema kesho mapema sana atamletea. Sipati usingizi, unategemea nini sasa? Kama hutapata udongo niletee dafu. Mchizi akasema kesho atafanya hivyo. Vera anataka sasa. Akasema kama vipi amfanyie masaji hapa ya mgongo. Asubuhi Vera akaomba achiwe pesa na Cletus. Mchizi akasema atamwachia 5,000 tu. Vera acha apige kelele. Inaonekana unataka niongee 5,000 ya nini sasa? Wakati hospitali unataka 45,000. 45,000 unataka kununua mbuzi mzima hospitali au sielewi? Una maana gani kusema mbuzi mzima? Unamfananisha mwanangu na mbuzi. Kwa hiyo unamfananisha mwanangu na mbuzi Cletus? Vera akakomana itaka hiyo 45,000 yake na hataki kwenda na mtu yoyote hospitali. Noma sana hizi. Sasa 45,000 aliyopewa akaenda kuinunua.